Mmekaa muda mrefu na mmenyeshewa na mvua sana, lakini nimefanya yote haya kwa sababu ya mapenzi na timu yenu.
Sisi ndo raha yetu.
Tunashukuru sana kwa moyo wenu wa kujitoa. Tunashukuru sana, tumekuwa wote tangu mwanzo wa safari yetu hii, kuanzia hatua ya mchujo, hatua ya makundi, mpaka hatua ya robo fainali, nusu fainali na sasa tuko hatua ya fainali.
Ndio.
Tusingeweza kufika hatua hii bila sapoti yenu, bila nguvu yenu, wanachama na mashabiki. Tunawashukuru sana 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 kwa sababu bila nyinyi hakuna Simba Sports Club. Nachopenda kuwaambia ndugu zangu ya kwamba kazi tumeimaliza, lakini kazi hatujaikamilisha.
Sawa sawa.
Lengo letu Simba kwa ukubwa wetu sio tu kucheza fainali. Lengo letu sisi Simba Sports Club mwaka huu ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Asitokee mtu yoyote akawatisha, akawaogopesha, sijui mpinzani wetu nani, mpinzani wetu amechukua mara ngapi. Sisi tunachosema ni kwamba mpinzani huyu tuna uwezo wa kuruka naye na tuna uwezo wa kumfunga na tukachukua ubingwa.
Sawa sawa. Sawa.
Na niseme tu ya kwamba hatuko tayari kwa namna yeyote ile katika ardhi yetu, katika uwanja wetu, Mwarabu akaja hapa akachukua kombe. Hilo hatuko tayari na hilo haliwezekani Maana yake basi, kuanzia sasa tunaanza maandalizi.
Kamwe. Sawa sawa.
Kila mtu arejee kwenye chimbo lake, kila mtu arejee kwenye